Welcome to Real Talk with Lizz, a space for honest conversations about life, relationships, and realities many people face silently in this life. Here we listen to real stories, real growth, and real life that people go through in this life. And today, guys, we have a very amazing guest. How are you?
Fine.
Uko poa? Okay, sasa uko, uko fiti?
Poa.
Hebu nikumbushe unaitwa nani?
Yes. Naitwa Caleb.
Unaitwa Caleb?
Yeah.
Wow, I like that name. Caleb ni jina ingine poa sana. So hebu niambie, mi naitwa Lizz na hapa penye umefika inaitwa Real Talk with Lizz. Whenever you see me, you are seeing a men's mental health advocate, someone who is really in support of what men go through in life. Hmm?
Yeah.
Sijui kama unani understand poa. So, tell me, umesema unaitwa Caleb. A very nice name.
Yes.
I love that name. Okay, so tell me about your background, tell me about yourself. And please try to, eh?
My name is Caleb. I come from Busia.
Okay.
Background is Mudini.
Then, by the way, that you know, you do you know that I also come from Busia? Busia is my home ground. I'm a Teso by tribe, the same as you. Oh my goodness. I'm your sister. Okay, so tell me, what kind of challenges have you gone through during your growing up? Umesema uko how old?
17 years.
17, eh? Mpaka umefikia saizi 17 years.
Yes.
Challenges gani ama struggles gani umepitia ukigrow up hivyo polepole mpaka kwenye umefikia saizi?
Struggle ka kufukuzwa shule mostly na lack of school fees.
Lack of school fees.
Kutoka shule pia unafika nyumbani unapata food hakuna.
Yeah, exactly.
So kuna tuma maybe kwenda kutafuta do maybe kubuy kitu ka foods hivyo na shamba pia mostly ilikuwa inatumika.
By the way, unajua inafikianga time nyingine una saizi maybe so, for example umetoka shule, eh? Unafika nyumbani saizi ujue ni saa 7, unafika nyumbani unapata ndio wanakutuma uende ununue chakula, na sasa njaa inakuuma.
Yes.
Usho umepitia kitu kama hiyo, si ndio?
Yeah.
Eh, ongea, ongea, ongea. Okay. Ah, struggles zingine apart from hiyo ya kuja home maybe njaa inakuleta na unatumwa shuleni, struggles zingine za maybe umepitia?
Struggle zingine mostly zilikuwa madhe alikuwa anapika ngumu most na maybe unatuma asubuhi ndio uuze ndio urudi uende shule.
Ndio uende shule.
Yeah.
Okay. So meaning let's say just let us just say that ilikuwa tu ni hiyo vigumu, you have to go to school but still you also want to help your parent before uende shuleni. Uamka asubuhi uende kwanza usambaze hizo kangumu ama hizo maandazi mahali zinafaa kwa maduka nini, ndio tena utoke ukikuja ujiprepare uende shuleni.
Yes. Yeah.
Hey, so tough though. Anything else apart from that?
Ilikuwa
Mambo ni mengi, umesahau ingine. Okay. Ah, umesema ati hiyo time yako, hiyo time yenye ulikuwa una grow up, hiyo struggles zenye umekuwa ukipitia, what do you think, ama let me just ask it this way. What was the hardest period of your life during that time? The hardest period of your life. By that time ulikuwa miaka ngapi na ama ulikuwa class?
hardest hapo nilikuwanga kimeenda sana class 6 7.
6, 7.
Yeah.
Oh, we hapo ulikuwa bado mdogo. The hardest period of your life?
School fees make sense.
Okay, I mean, kusema the hardest period of your life, like that time yenye things were not going on well, yani maybe fee nini vitu kama hizo. That's what I'm talking about.
The hardest time ni kufukuzwa shule mostly.
Ilikuwa mostly kufukuzwa shule.
And I think that is what is affecting you until now, si ndio?
Yeah.
Ili kukatizia story ya masomo kwa sababu maybe fee ilikuwa ni ngumu sana kupata.
Yes.
So that was your hardest time because your parent could not be able to raise money for your school fees to make sure that you go to a good school, you learn and become someone better in the society. So that was hard for you.
Yes.
Okay. During that time, did you ever feel like giving up? Ama tulikuwa na ile roho ya kusema hata kama pesa hakuna, hata nifukuzwe leo, kesho mimi naamuka naenda. Uliwahi feel like unasikia u give up tu kwa maisha?
Yes.
Did you give up?
Say give up, but niliendelea tu kupambana.
Uliendelea tu kupambana. You felt like giving up, but sasa kitu yenye ilifanya ikabidi tu like sasa no need of me ku give up ama niache shule, acha tu nipambane. Whether money is there or not, I just have to push it on until I get what I want. Si ndio?
Yes.
Okay. So you tell me, you as a man, you are now a man, umekuwa mkubwa. At least 17 years is big enough to understand life now. 17 years is big enough for you to be able to get the concept of life, to see what men are going through outside here. Like, so if I we as a man you are saizi, wewe si mkubwa saizi. What pressure do you think men face that people don't understand? Pressure yenye wanaume wanapitia na watu wengine hata mtu hawezi understand. There are so many pressures. Usiniambie wewe unaweza kosa kupata hata moja.
Pressures ni like
Oh, hakika.
Sawa, the pressures is kuja Nairobi ili nipate kazi ya kusaidia mzee nyumbani, lack of money.
Lack of money.
Kitu ingine
Lakini mtu akikuangalia, mtu hawezi jua tu unaweza kosa pesa. Unajua people, they don't understand. Unajua for men, men are different. Men are kind of creatures wenyewe. Mtu anaweza kuwa hana hanani, but he's really struggling, but he's just trying to make sure that he puts food on the table. He tries to make sure that he puts smile on people's face. Nacheka na wewe hapa, lakini maybe hata jioni utalala njaa. It happens, si ndio?
Yes.
Unahakikisha mabeshte zako unacheka nao, unafanya nini nao, but they don't know behind that smile there is struggle. Behind that smile there is pain that people don't see, that people don't understand. I know.
Yes.
Okay, so what did that experience teach you? Inakufunza aje, like hiyo experience yote since ukiwa nyumbani, struggles zote, inakufunza aje?
Don't give up.
Okay, you don't give up.
Don't lose hopes.
You don't lose hope. Okay.
Na ingine aje?
Okay. Wewe unaweza advise vijana wenzako aje? Kuna kijana maybe saizi anakaa hapa anakucheki, anakuwatch. Unaweza muadvise aje? Kijana tu kama wewe maybe mwenye anapitia tu vitu kama hizo, unaweza muadvise aje?
Don't lose hope and then focus in school.
Yes. Anasema don't give up, don't lose hope. You have a dream outside there. Dream of something that you want to become someone better in future. Don't give up. Even if things are finding so hard. Okay, things are hard. Don't lose hope. Of course, just know that after every struggle there is always hope. Hakunanga barabara inakosanga kona, of course, in life. Even me, I can give this man something to at least to be able to learn from. Let me tell you something. In life, things are not that easy as you think.
You might be coming from maybe ushago and maybe unakuja Nairobi ukithink that Nairobi things are well, Nairobi things are just okay. Hapo hivi nikifika Nairobi napata tu. My dear, now here is shamba la mawe. Sasa huku ndio worse. Ukifika home, home life is easy. Everything is just kwa shamba. But in Nairobi, you have to buy everything and you have to struggle. You have a dream that you want to pursue. Kindly don't give up. Keep on pushing. Keep on pulling. Continue. Hata kama things are not, things seem to be hard, don't worry. Happiness is coming. Hiyo hiyo uwepesi unakuja tu. Ni wewe tu ni ung'ang'ane upush kabisa. Ukifanya hivyo, if you want success, there is no comfortability. There is no comfort. You need to be discomfort. Like utakuwa tu discomfort, like hautakuwa yani place unakaa una feel tu, hapa nachoma, I just need to put on more effort to make sure that I achieve my goal, to make sure that I achieve my dream. Sawa. In your 20s, make sure you look for money. Look for money to make sure that by the time you reach third floor, that 30, money is working for you. Saizi work for money. Make sure you get that money to take care of yourself. Learn how to invest, learn how to save. Ukijua kufanya hizo vitu zote, you as a man at your age now, by the time unafika 30, unaona hiyo pesa ulikuwa una invest, ulikuwa una save, hiyo pesa ndio itakuwa inakufanyia kazi, wewe ni starehe.
Yes. Yeah.
Wewe si ule tena sasa tena utang'ang'ana ati una hustle hapa na pale. Ukipata mtu mwenye amefikia ako na ma 20s lakini amekimbilia maisha ya haraka haraka, atakuja ata struggle. By the time afika 30 ata struggle.
Yeah.
Na usikimbilie, let me tell you something. Nyinyi bado wadogo. Usikimbilie story ya kusema ati nataka kupata msichana sahi, uanguke umejikuta umepata mtoto sahi. Who will take care of that child? No one.
Mm.
Itabidi tu wewe mwenyewe ndio struggle. Na kwa nini ujilete struggle kama hiyo kwa maisha, yet you are still young, yet you are still looking for yourself, you are still the one taking care of yourself. You still want to add another human being in your life. Utaweza? Wewe mwenyewe kwanza kukula ikuwe ni ngumu. Utaweza kulisha huyu mdogo? That's why wanasemaga, as a young man who is trying to look for life, struggle, find that money, invest. Na kama ikiwezekana, if you have money, if you have someone that can support you in school, go to school. Go learn. Ukienda kusoma, itakuja kusaidia baadaye because you have that knowledge, you will be able to. Ukiwa na knowledge ya kitu yote ama finance ama whatever, it can help you popote pale. Alafu saizi Gen Z wengi, kitu yenye inawasaidia sana ni digital marketing. Nikisema digital marketing, I mean vitu za social media hizi.
Yes.
Social media inasaidia sana vijana wengi saizi. You learn a skill. Learn a skill that can be able to save you in future. Saizi skill unaweza learn if you want to come out of danger, out of poverty. Learn a skill. Make sure that you have something that can be able to help people. Are you saving people? Are you saving life? Eh? Are you serving someone? Hizo vitu ukijua venye unaweza zifanya ulearn uingie kwa akili, itakuja kukulipa baadaye. Utakuwa umekaa tu, mtu anakuita tu, unaweza nisaidia hii na hii na hii, na anakulipa. Because of course you have the knowledge, you have learned the skill, it's easy for you to be able to take care of that thing easily. Eh? Sasa unaona, ndio maana vijana msome skills. Skills ziko mingi za kusoma. Vitu ziko social media mingi. Usikae tu na simu na nimeona mnaendesha game, mnaendesha nganya kwa simu. Hiyo time yenye unang'ang'ana kuendesha nganya kwa simu, find a skill. Ingia tu TikTok, hata wanaonyeshanga nowadays. Ingia TikTok. Kama TikTok, ingia Google, search digital skills to learn. Utaletewa zimepangwa tu. Ukishaletewa, angalia one by one. Look at the one that you can be able to handle. Isome, idig ndani kabisa, somea kabisa, ng'ang'ana uishike. Ukiishika itakuja kukusaidia. Hata kuna mwingine atataka aseme, ah, mimi nataka unifunze hii skill manze, umeivia, unalipisha, si bure. Of course nilistruggle kuijua.
Unalipisha na ukilipisha pesa zako zinaingia hapo, uta run away from poverty haraka sana. Kwanza kwa saizi, so many skills. Usidanganyike na kuendesha nganya kwa simu. Anyway, thank you so much. Asante sana. Mi nashukuru tu sana because at least umefika hapa Real Talk with Lizz. Na mi nashukuru sana for the conversation we have had with you, with your story. You have told us a story. And I know that so many people are going through the same same things that we are speaking about here. Same same people are going through a lot. And these are realities of life. It's a real story with Lizz. Always here in Real Talk with Lizz, you are always welcome to come and open up. It's a safe space for you to open up. And imagine in this space you will not be judged. Hawezi kujudge ati uko na shida umekuja umeongea, ati alafu mtu anakuja anakujudge. Hakuna mtu ataweza kujudge. No one. Here we listen to that story. And whenever you speak, whenever you open your heart to release something, you are relieving yourself from that pain. Let me just put it this way, you are healing in another way. Unaona? Na hiyo healing yako inaanza by the time you speak. That pain that has been living within you for years, ukikuja ukuje uitoanishe nje, ukuje uongee, at least unakuwa relieved, una feel like uko comfortable somehow, una feel that something has left you somehow. Na hivyo ndo healing inaanza. Una heal na huwezi jua. That is healing, my dear. So welcome again to Real Talk with Lizz. Until we meet next time in another episode. Otherwise, bye.